Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji, na karibu tena. Kipindi chako ni Arocho's Corner, ambapo tunaingia katika wiki nyingine mwanana, ambapo tunaangazia jumla ya mechi 6 siku ya Jumamosi na hatimaye mechi 2 siku ya Jumapili. Na kama kawa, siko peke yangu, ni wale wale katikati mwa uwanja, mzee Mandevu, msemaji wa Arsenali. Jushman, umesalimu amri?
Nimesalimu amri.
Umekubali kwamba ligi imeenda?
Kongole kwa wana Liverpool.
Kongole kwa Liverpool. It's coming straight from the horse's mouth, Arsenal's mouth. Dennis, mambo vipi?
Arsenal wame to let down. Hakuna vile ligi inaweza isha one month kabla. Sisi City hatungeweza fanya hivyo. Sisi yetu iliisha the last week ya May. Arocho, ebu imagine ligi imeisha 1.5, 1 month, 2 weeks.
So Arsenal is a letdown?
Let down sana. Last year unakumbuka iliisha the last week ya May.
Kwani Arsenal peke yake ndio ilikuwa inacheza katika ligi hii?
No, nyinyi ndio number 2.
Tukae mbali kidogo na gumzo hilo, tuingie katika mada.
Sawa, lakini
Tuanze na mechi ya kwanza. Chelsea ni mwenyeji wa Everton. Hii nataka kuanza na Jushman, mzee wa London. Mambo vipi?
Mambo mzuri. Arocho, Chelsea wako nyumbani wana host Everton. Everton kidogo naona wamesalia katika ligi kuu. Mechi hii ni ubashiri wangu ilikuwa itakuwa 2-1. Chelsea watashinda.
Chelsea utashinda. Dennis Palmer amepotea sana. Hii ndio maana Chelsea ameteleza dakika za mwisho.
Chelsea bado hawajapata ile form. Ni wana maplayer wengi but hawajajijua, maybe coach ndio mbaya. But ni Premier League, ile team inataka top 4, it's a must win. Chelsea wanataka top 4, so mimi napea Chelsea win 2-1.
Chelsea win 2-1 anasema Dennis. Brighton na West Ham mechi inayofuata. Dennis?
Ni Brighton wako home. West Ham sahi wanaenda chini. Brighton win.
Brighton win, Jushman?
Hata nakubaliana na Dennis. Brighton watapata ushindi, lakini itakuwa mechi ambayo itakuwa na magoli mengi zaidi ya over 2.5.
Haya, Newcastle anapiga dhidi ya Ipswich. Dennis, Newcastle washambulizi wao ni kama kila mmoja anataka kununua washambulizi wa Newcastle.
Lakini hawawezi sababu wanataka waende nao maplayer Champions League. Kama Isa bado anataka abaki hapo aende ni Champions League. So ni Newcastle ninawapea win.
Jushman, unasikia kwamba Isa anatajwa sana. Kuna uwezekano kwamba Isa anaweza kuiachana na timu ya Newcastle.
Isak hatong'atuka kule Newcastle. Hata Arsenal ilikuwa tunamtaka sana. Lakini vile wanaenda kufuzu kucheza Champions League next season, sio ni kama wataachilia mchezaji wowote. Dhidi ya Ipswich, Ipswich tayari wameshashushwa daraja. Newcastle itawabwaga magoli kama 5 kwa nunge.
Southampton yuko nyumbani dhidi ya Fulham. Dennis?
Southampton relegation, nape Fulham kichwa.
Fulham kichwa, Jush?
Fulham win 2-1.
Thank you.
Fulham win, wanasema haraka sana wadadisi wetu. Wolves anacheza dhidi ya Leicester City. Dennis?
Leicester wanataka bado wabakishe huyu ni coach wao. So coach wao pia hataki ya lose any game mingi, but nape Wolves win.
Jushman?
Wolves watakuwa wanacheza nyumbani, ni mechi ambayo wanawapatia kipaumbele kuibuka na ushindi. Leicester tayari pia wameshushwa daraja. Wolves 2, Leicester 1.
Wolves 2, Leicester 1. Tusonge mbele siku ya Jumapili, mechi ni mbili. Bournemouth ni mwenyeji wa Manchester United. Dennis?
Manchester sasa hawataki ligi, so wanaweza fungwa. Au wanataka Europa, so Bournemouth na wape win. Manchester sasa ligi imewatoka, wanataka at least wabebe cup. So Bournemouth na wape home advantage.
Jushman, Liverpool nyumbani dhidi ya Tottenham. Kuna uwezekano mkubwa sana ligi itapewanwa katika mechi hii.
Yeah, hii ndio mechi ambayo ita crown Liverpool kama champions wa 2024-2025 season. Mechi ambayo wanacheza nyumbani kule Kop End. Watataka kuonesha mashabiki wao kuwa wameishinda katika uwanja wa nyumbani. Liverpool nawapatia kama magoli 3, Tottenham 1.
Dennis Oliech, sijui kama ligi hii ambayo anatwaa mwana Liverpool ndio imemfanya mchezaji Mohamed Salah kutokuhama Liverpool. Mechi hii mtizamo wako kuhusu Salah?
Liverpool wanataka ni wa revenge cause last time walipewa red card mingi. So Salah bado ame extend contract, atabaki. Liverpool mimi nitawapea win. Liverpool watashinda.
Liverpool atapata ushindi katika mechi hiyo. Na nazidi kukumbusha mtazamaji kwamba ndani ya Odibets unapata nafasi ya kuweza kujishindia kando na mamilioni, unaweza pia kujishindia zawadi bomba katika Omoka na EPL na hatimaye the mega prize ya Toyota Noah ambayo inagharimu shilingi milioni 2. Nazidi kukumbusha kwamba wakati wowote unapowekeza, bet responsibly, manake Odibets Tunakujali wewe.